Tano hawakuambulia kura katika mchakato huo, lakini wamezungumza na Azam News kuelezea mwitikio wao na matarajio yao kwa Job Ndugai kama spika mpya.
Tunamshauri yeye afanye kazi, aache maneno, asisikilize kauli. Sasa hivi kila mtu atasema lake, atasema imepangwa, atasema nini, lakini tunahakikisha kwa sababu ni Tanzania na lengo ni Tanzania yetu, basi yeye asijali, afanye kazi, kwa sababu tunahitaji kumsaidia rais wetu kufanya kazi, na ndio lengo la serikali ijayo hii ya sasa hivi, kwamba tunahitaji watu wafanye kazi.
Bunge letu sasa kidogo limehama kwenye mkondo wa kuwa bunge la heshima kwa nchi na kwa Tanzania nzima. Sasa anatakiwa makini sana katika matumizi ya kanuni, sheria zilizoweka, lakini pia awe na msimamo katika pande zote mbili atakavyo, kwa sababu ile bunge upende usipende lina pande mbili tayari sasa hivi.
Anatakiwa afanye kazi kwa kufuata taratibu, sheria, kanuni na desturi za bunge hili. Vile vikao vya cocktail ambavyo wananiviita visije vikampotosha yeye, asimame kama spika na yeye pale ni kama mediator, yani mtu wakati ambaye anatakiwa aneutralize mambo. Hata najua kweli kuna itikadi ambazo zimetawala ndani ya bunge, lakini yeye ataweza kufanya kazi kwa weledi wake ili kuneutralize haya mambo.
Bado kuna somo ambalo inabidi ajifunze Mheshimiwa Spika kwamba Watanzania wanamwamini, ameshakabidhiwa tayari rungu, atendee haki bunge, atendee haki na sisi kama wagombea wenzake tupo tayari kumpa ushirikiano hata wa kumshauri, maanake ndo tulikuwa level moja ya kutaka hicho kiti.
Jambo moja ambalo nimemwambia, simamia kanuni na sheria zinazoendesha vikao vya bunge ili bunge liweze kuwa mahali penye heshima, wabunge wenyewe waingie hapo, waheshimu hii taasisi, watimize wajibu wao. Lakini mambo ya kihuni, mambo ya kutukanana, ya kudhalilishana ndani ya bunge, yeye kama spika ayakemee, asiogope kulaumiwa, ili bunge liweze kuwa na nidhamu, bunge liweze kuwa na discipline, na wabunge waelewe kwa nini wako pale. Hakuna logic hata kidogo ya wabunge kurushiana vijembe, kutukanana humo na kudhalilishana. Inahusiana nini? Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa spika, asimame, asitetee maslahi ya upande fulani. Sasa sijui kama hilo ataliweza sana, kwa sababu yeye ametoka kwenye chama, anaweza kuitwa na chama akapewa maagizo ya jinsi ya kufanya huko kwenye bunge. Hapo kwake itakuwa ngumu sana.